Sio? Na maneno haya yalikuwa yanatoka upande huu huu wa mwekezaji,
Ndio.
Mbona balaa hili?
lakini this time around amechukuliwa, amekubali kujiunga upande wa wajumbe wa bodi upande huu wa mwekezaji. Kwa hiyo maswali ni mengi, lakini kitu ambacho unakielewa na unakikubali moja kwa moja ni kwamba itakuwa tofauti zile za mwanzo ambazo zilipelekea hawa watu wakashutumiana sana
Yeah.
Ndio.
na ikasababisha Swed kuweza ku step down, sio, kwenye sehemu ya kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sasa wameshayamaliza, sio, wameshamaliza, na ndio maana Swed amekubali kurejea kwenye
Uongozi.
hii board. Lakini pia unaona amerejea Barbara Gonzalez,
Barbara Gonzalez ndio.
alikuwa CEO wa zamani wa Simba. Of course alikuwa kwenye board, baadaye akasogezwa kuwa mtendaji mkuu wa club, sio?
Mtendaji mkuu. Ndio.
Anarejea Barbara, lakini pia ukiangalia kwenye hii composition ya wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji, unaona kuna figa nyingine kubwa ambayo imetoka, ambaye yenyewe ni Salim Abdalla Try Again Mhene.
Jaribu tena.
Simeelewa? Simeelewa?
Ndio.
Sasa wakati Barbara anaondoka Simba wakati ule, yes, kuna vitu vingi pia sana vilizungumzwa, na moja kati ya maneno ambayo yalizungumzwa sana wakati ule ni kwamba Barbara hakuwa kwenye uhusiano mzuri sana na Mhene,
Nzuri na muende.
Na try again.
kama tunakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri kabisa ile.
Alisemwa hayo maneno kwamba hawakuwa kwenye uhusiano mzuri, na pengine ikawa ni moja kati ya sababu ya Barbara
Kurejea.
kuondoka wakati ule, sio?
Kuondoka wakati ule.
Kwa sababu ilikuwa inazungumzwa kwamba kuna mamlaka ambayo Barbara alikuwa anataka kuyaimpose kwenye uongozi, kuonyesha makucha yake.
Ndio. Try again ikaonekana ndo.
Na ukumbuke Barbara alitokea kwenye chini ya mbawa za mwekezaji kabla hajaja kwenye bodi na kabla hajateuliwa kuwa ni CEO wa klabu ya Simba, sio?
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kama kuna vitu ambavyo kwenye utekelezaji wake alikuwa anataka kuvifanya ndani ya klabu, lakini ikawa inazungumzwa kwamba Salim Mhene ilikuwa ni moja kati ya kikwazo kikubwa kwake kutekeleza hayo ambayo anataka kuyatekeleza.
Sawa.
Sasa Salim ametoka, amerejea Barbara kwenye board.
Babla. Okay, kama
Sasa Salim Abdallah Try Again sio mtu mwepesi tu ndani ya klabu ya Simba. Manake as it is hayuko na nafasi nyingine yoyote ndani ya klabu na
yeah.
Amebakia kuwa mwanachama wa kawaida.
amebakia kuwa mwanachama wa kawaida. Lakini pia kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba anataka kuteuliwa,
Kuwa
sio, awe ni mjumbe wa bodi upande wa klabu, yani upande wa mwenyekiti Murtaza.
Mangungu
Wanachama kule.
Yes,
anaenda kwa wanachama sasa.
hapo safi.
kwa sababu
Shika hapo hapo. Mwana teacher huyo hapo.
Teacher Swedi Nkwabi, vurugu yake na upande wa umwekezaji ni kwamba kuboresha maslahi klabu ya Simba ijitegemee, iwe na chanzo chake.
Naam. Yes.
itakwenda ku implement, sawa, malengo ya klabu pale kwenye pitch ili klabu iweze kufanikiwa kwa maana ya wachezaji. Kwa hiyo lazima hizi idara zote tatu muhimu ndani ya klabu.
Yeah, hii ni nisheleshe hapo, kitaalamu inaitwa the role of winning.
Yeah.
Yes, kama kanuni ya ushindi au sala ya ushindi wanaitumia. Kwa waliosoma sekondari wanafahamu Archimedes principle ndio tulikuwa tunaanza nazo. Mimi nilibahatika kufuatana na dada yangu kwenye mzao, yeye akatangulia kuwa ameenda form 1.
Kabisa.
Kwa hiyo kile alichokuwa nakisoma na mimi nilikuwa nakisoma kabla sijakwenda huko form 1. Sasa kwenye role of winning ndio ina state kwamba uwe na quality players kama sehemu ya kwanza. Ya pili nazungumza equipment kwa maana training facilities. Alafu ya tatu inakwenda kwenye scientific training kwamba kocha wa kisayansi. Alafu ya nne ndio inakwenda kwenye administration na ya tano inahitimishwa kwenye motivation. Kwa hivi vitu vyote vikiwepo, maana yake timu ina nafasi kubwa ya kwenda kwenye mafanikio.
Sawa.
Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumzwa hapo kwenye kina Nkwabi kuunganisha nguvu ndio inakwenda kwenye administration.
Sawa. Hivi mnikumbushe mechi ya Simba na Vita Club. Mechi ambayo Chama anafunga kama sitokosea, ile Niyonzima anauruka ule mpira. Mwenyekiti alikuwa Swedi Nkwabi.
Ndio wanaruka uchama.
Kwa Chama si Niyonzima ile 2-1 ile.
Chama alifunga jioni.
Ha?
Jioni ile.
Ile
Chama alifunga jioni wakati nafikiri kwa 1-1.
ilikuwa mechi ya Nkana Villa.
Aka decide.
Ha?
Vita Club.
Hebu ngoja tukaangalie.
Ilikuwa mechi ya Vita.
Ngoja nichungulie na rudi.
Ku-implement sawa malengo ya klabu pale kwenye pitch ili klabu iweze kufanikiwa kwa maana ya wachezaji. Kwa hiyo lazima hizi idara zote tatu muhimu ndani ya klabu.
Ya, hii ni nishaelesha hapo, kitaalamu inaitwa the role of winning.
Yeah. Yeah.
Yes, kama kanuni ya ushindi au sala ya ushindi wanaitumia.
Mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa ndani ya Simba ataenda kuungana na Bwana Mangungu ambaye naye pia ana ushawishi ndani ya Simba. Itakuwa kama ni bato na upande wa muwekezaji ambako kuna Magori na Bwana Swedi Nkwabi. Huoni Simba ndo vita inakuwa juu ya vita?
Struggle of power ndani ya Simba nafikiri bado itaendelea. Hata kama Try hawezi kuwa ndani ya uongozi wa Simba, lakini ni figa kubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Unaelewa?
Ndio.
Awe ndani au awe nje ya klabu. Umeelewa? Lakini yeye kuondolewa tu kwenye bodi hii ya wakurugenzi ya
Simba amefanya uteuzi wa Babla.